Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah. Tiffah bana anaendelea kuonyesha kwamba kwenye swala la kucheza, kwenye swala la kudance, basi ni kitu ambacho kiko damuni. Ni kitu ambacho kiko damuni kabisa. Anapenda, sio kwamba analazimishwa, ni mtu ambaye anapenda kucheza. Ndio maana tulisema siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Kama mama yake alishakuwa ni msanii, babake pia ni msanii, basi huwa mara nyingi sana tunasema kwamba watoto wa Diamond hao wote ambao tunafahamu, kuna mmoja atakuja kuwa msanii mkubwa kuliko babake, kuna mmoja atakuja kuwa ni mkubwa zaidi kuliko wazazi wake. Nikizungumzia Tanasha Donna Oketch ni msanii, lakini pia babake mpenzi wake ambaye amezaa naye Diamond pia ni msanii. Kwa maana yake NJ huenda akalisi kipaji kutoka kwa wazazi wake, lakini pia watoto ambao ni wa Zari the Boss Lady, wote Zari alikuwa ni msanii, lakini pia Diamond ni msanii. Kwa maana yake huenda mtoto wake, watoto wao wakaja wakalisi pia kwenye usanii kama walivyo wazazi. Ukienda kwa Hamisa pia ni hivyo hivyo, mtu wa fashion ni msanii, ni video vixen, ni actress, anaigiza. Kwa maana yake huenda watoto wao pia wakaja wakalisi vipaji vya wazazi. Kwa hiyo Tiffah yeye tayari yeye mwanga umeshaanza kuonekana. Unaona kabisa ni binti ambaye anapenda kucheza mno, na yeye pia anasema kwamba kucheza ni ipo damuni kabisa, ipo kwenye DNA, yani ipo kwenye DNA. Kwa maana yake ni mtoto ambaye karisi na anapenda kweli kweli. Kaweza kuposti hapo kwenye page yake ya Instagram Tiffah video ikimwonyesha akiwa anacheza. Naona pia Mama Dangote amejitokeza hapa akampongeza, akaweka emoji ya moto kwamba we mtoto wewe ni fire, we mtoto ni moto kotea mbali kweli kweli, unajua paka unakira. Tuangalie kwanza video ambayo Tiffah ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments.
Shoot, shoot. I want to teach you guys this dance. Left. I want to teach you guys this dance. Left.
Kama tukuangalia sasa kwamba it's in my DNA, kwamba hii ipo ndani ya DNA yangu kabisa. Wanasema kwamba Mama Dangote akaweka emoji ya moto. Wanasema kwamba wengi ukiandika hivi wanasema eti anatafuta kiki. Jamani, ingieni kiroho muone wenyewe. Ukiwa na macho ya kiroho hiki ninachokisema mimi utakuwa hata wewe umeyasoma ushakiona, ila kama huna macho ya kiroho basi utakuwa ukinitukana tu na kudhani natafuta kiki. Wanasema kwamba Zari, zidisha maombi sana kwa mwanao pamoja na kwako. Maadui ni wengi sana wanaotafuta nafsi yako pamoja na ya mwanao. Kwa hiyo manake huyu hapa ndo anamwambia Zari hivyo azidishe maombi sana, kwa sababu kuna watu ambao wanamtafuta sana, wanamtafuta Tiffah, lakini pia wanamtafuta Zari mwenyewe. Wanasema kwamba najua watu wengi huwa hawana macho ya roho. Sasa ukisema ukweli hao wao huwa wanakuja kukutukana. Ingia kiroho jamani, mtakuja muone ukweli ambao anachokisema. Anasema kuna ujumbe mrefu nimeuweka kule kwa Shakib kwenye picha yake aliyoiweka ya kwanza. Hicho kitu nilichokiandika kama hakitatokea kwa Diamond, basi Mungu achukue nafsi yangu hata saa hii, kwani hicho kitu ni lazima kitokee, hata jua liwake usiku, lazima kitatokea tu. Lakini akaja mwambia kwamba wewe acha kutabiria mambo ya ajabu, akili yako ipo sawa kweli, wewe na watu wa kiroho unawajua. Wanabishana hapa. Wanasema huyu Tiffah tunamuona toka yuko tumboni, leo ndio anaimba na kucheza kama babake hivi. He, Kweli tunda halidondoki mbali na mti wake. Wanasema kwamba I really love you Tiffah, sending a lot love from Tanzania. Nakupenda sana. I see you are the best in dancing. Uko vizuri sana kwenye upande wa kucheza na Mungu akulinde binti yetu. Wasema I beg Papa Nillan wants to keep your company. Mtoto wa Simba ni Simba. Wasema she tempted to combine Kilimanjaro moves. Wasema she is fine. Kwa kweli mtoto yuko vizuri. T kama T, hauna mpinzani wewe kwenye swala la kucheza. Wasema kwamba I beg go back to bed Princess Nillan. Wasema kwamba Nillan ameonekana kwa nyuma. Wasema mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Wasema kwamba Chibu amejizaa hapa. Wasema kwamba ni at the end ameonekana pia Nillan kwa pembeni akiwa anamwangalia dada yake akiwa anacheza. Wasema kwamba yes, Tiffah ni mtoto ambaye anajua kucheza kwelikweli na uchezaji upo damuni. Wasema kwamba unakuwa mzito hivyo kucheza kama umezaliwa na Juksi. Wasema kwamba no doubt. Wasema kwamba hey, focusing on where knee is coming from. Wasema kwamba Nillan hakutaka kubaki nyuma na yeye kaibuka. Nasema dingi yako yuko na furahia kule aliko, akiona unajua kucheza, una kipaji cha kucheza we binti. Wasema wewe Tiffah ni mtoto mzuri, unajua una mama bora sana. Unajua kucheza, una vibe kama lote. Hakika wewe Mungu anakupigania na kipaji chako atakisimamia hadi siku ya mwisho. Wasema kwamba Simo madam, much love from Nigeria, anakupenda sana. Wasema jamani Tiffah, mambo samani vipi, upo single? Watu washaanza mambo yao eti Tiffah yuko single. Sasa Tiffah jamani, yupo single of course. Wasema kwamba T Dangote asema so beautiful. Sasa ujiandae, maana alichotufanyia babako huku mtaani kilichobaki ni malipizi tu. Kuwa mama kuwa tunakusubiria, maana babako ametuzagamulia sana dada zetu. Wasema namuona Nillan kwa mbali akichechemea akiwa anakuja. Wasema jamani Tiffah, mimi dansi nzuri sana, unajua kudansi kama babako. Wewe unajua mziki uko damuni kweli kweli. Wasema Diamond, chukua mtoto huyu, lea mwenyewe. Mama kachemka, inakuwaje muda mwingi huyu mtoto anacheza mziki tu? Toto akili yake itakuwa beski na huko tu kwenye mziki, kitu ambacho sio sahihi. Bora angekuwa anaimba sawa, ila kucheza hapana. Mtoto wa taifa anapotea. Kama tulivyomrudisha Kitenge Wasafi, basi washa Rolls Royce, twende South Africa, tukamchukue huyu mtoto wetu Tiffah, tumlete Tanzania, tumlee wenyewe. Naona mama kashashindwa kumlea. Wasema Esma naye pia mtoto wake anapenda kucheza hivi hivi. Inaonekana nyie mziki upo damuni. Wasema kwamba like father like daughter. Wasema kwamba I love you so much Tiffah. Tiffah anajua kucheza kwelikweli, anaupiga mwingi. Wanasema kwamba happy child. Wanasema kwamba Esma Toto. Wanasema Diamond, mtoto wako huyu kweli kipaji cha kucheza kiko damuni. Wasema Tiffah cha utundu, mimi nakupendaga sana. Jamani, Tiffah ni densa mzuri sana, sio mwimbaji, ni densa mzuri sana. Diamond, umepata mtoto ambaye ni fundi kwa kucheza kwelikweli, yuko vizuri sana. Hongera, hongera kwako kwa kuweza kuendeleza kipaji wewe pamoja na watoto wako. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe komenti yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, mimi ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi, lakini usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo kila siku tunakusogezea mwanafamilia wa Together.